Mnamo 2024, Rais William Ruto anakabiliwa na wakati muhimu kukabiliana na changamoto ya kukabiliana na viongozi wa upinzani Raila Odinga na Kalonzo Musyoka, huku akijitahidi kurejesha imani ya umma wa Wakenya waliokata tamaa, waliolemewa na ushuru na ahadi ambazo hazijatekelezwa. Huku sifa yake ikididimia miongoni mwa Wakenya, Ruto anasimama katika njia panda, haswa wakati upinzani ukidokeza kuhusu maandamano ya nchi nzima katika mwaka mpya, akitoa mfano wa serikali kutojali changamoto zinazowakabili Wakenya. Musyoka Jumapili Disemba 31 alionyesha nia yake ya kuwa kwenye kura bila kujali gari la kisiasa linalomuunga mkono mgombeaji wake. Katika mahojiano ya kipekee na Kenyans.co.ke, Daktari Brian Mutie, wakili wa mahakama ya juu na mtaalamu wa masuala ya utawala, alielezea maoni kwamba upinzani unaowakilishwa na Raila Odinga na Kalonzo Musyoka una uwezekano wa kupata uungwaji mkono miongoni mwa Wakenya. Pia alibainisha kuwa Ruto, kinyume chake, anafurahia manufaa ya wakati wa kufanya kazi ili kurejesha umaarufu wake miongoni mwa raia. Kalonzo Musyoka alifichua kuwa mkakati mmoja anaopanga kuutumia katika kinyang'anyiro cha 2027 ni kuzindua kampeni za mapema kuanzia miaka 4 kabla ya uchaguzi mkuu. Kimsingi, alikiri kupata msukumo kutoka kwa kitabu cha michezo cha Ruto, akionyesha mtazamo wa mkuu wa nchi baada ya pambano la kupeana mkono la Machi mwaka 2018 na mtangulizi wake Uhuru Kenyatta, wakati Ruto alipoanza kufanya kampeni mapema. Nikinukuu, "Nitaenda kote nchini mwaka wa 2024. Shindano lijalo, ikiwa litakuwa 2027, lazima lishinde 2024," Kalonzo aliapa. Mutie alizungumzia swala hilo akihoji iwapo Kalonzo ana nguvu za kisiasa na kifedha kuiga fomula ya ushindi ya Ruto. Aliangazia hitaji la ufadhili mkubwa akisema, nikinukuu, "Kalonzo Musyoka hana rasilimali nyingi, anaweza kuwa na changamoto katika kuanzisha kampeni kubwa." Mutie alisisitiza kuwa Kalonzo atahitaji kuanzisha mfumo wa kuvutia wafadhili na kuweka mikakati ya kujionyesha kama mbadala bora. Kwenye chapisho mtandaoni, in essence, Kalonzo admitted he would pull a trick from Ruto's playbook, mirroring the head of state's strategy where he started campaigning well in advance immediately after the infamous March 2018 handshake following his fallout with his predecessor Uhuru Kenyatta. "I am going to move all over the country in the year 2024. The next contest, if it will be in 2027, must be won in 2024," Kalonzo had vowed. Kwa taarifa zaidi bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo. Shukran kwa kutazama.